Kwa takriban saa 6 watalii walilazimika kuduaa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa, huku wakitumai kwamba shughuli za kawaida zingerejea na wao kuabiri ndege zao. Lakini kinyume na matarajio yao, uwanja mzima ukasalia mtulivu pasina ndege yoyote kupaa au kutua. Tukio linalodaiwa kuibuka baada ya mitambo ya kusambaza nguvu za umeme kukabiliwa na hitilafu za kimitambo na kupelekea kupotea kwa nguvu za umeme na ndege zote zilizotarajiwa kutua hapa kuelekezwa katika maeneo mengine. Baadhi ya abiria tuliozungumza nao kuhusiana na tukio hili walielekeza shutuma zao kwa wasimamizi wa uwanja huu kwa kukosa kuwaarifu kuhusiana na yaliyokuwa yakijiri.
Saa 1 inaelekea, tuko hapa, hakuna chai, hakuna nini, hatujui tutafika huko saa ngapi huko Jerumani.
Saa 9:30 sisi tuko hapa hivi, wageni wamesimama tangu saa 9:30, na tunaambiwa KA wanaweka, kuna mitambo wanaweka mpya. Sasa tuelewi mitambo anawekwa saa zile wakati ambao shughuli ni nyingi.
Ah, I hear nothing. I only wait here.
Tukio hili si la kwanza kushuhudiwa katika uwanja huu wa ndege unaotambulika kama uwanja wa pili wa kimataifa baada ya uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kwani kwa mara kadhaa tatizo la kupotea kwa nguvu za umeme limeshuhudiwa, mfano mzuri ukiwa mwaka 2007 pale usafiri ulikatizwa kwa muda baada ya mitambo ya kusambaza nguvu za umeme kukabiliwa na hitilafu za kimitambo. Tukio ambalo kulingana na wasimamizi wa uwanja huu lilichangiwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha mjini humo. Na hivyo kuibua swala, je, kwani uwanja huu hauna mtambo wa kuzalisha nguvu za umeme au jenereta inayoweza kutumiwa wakati umeme unapotea? Na je, itakuwaje iwapo umeme utapotea pale ndege inatua au kupaa kutoka uwanjani humu?
It's a big shame for Mombasa, huh, for the airport.
This is international airport ambao ni aibu sana kuonekana, yani inakaa hivi.
Aidha, kulingana na meneja wa uwanja huu wa ndege Atich Kagungo, wamelazimika kurejelea mtambo wao wa awali wa kusambaza nguvu za umeme baada ya mtambo mpya uliowekwa jana usiku kufeli. Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, meneja huyo alithibitisha kwamba usafiri ulikatizwa uwanjani humo jana mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 ili kuwawezesha wahandisi kuweka mtambo mpya. Na sasa usafiri umerejea kama kawaida. Zubeida Kananu, KTN Leo.